Donald Trump ameapishwa kuwa rais wa 47 wa Marekani. Trump akianza muhula wake wa pili mfululizo kama rais, alikula kiapo hicho jana Jumatatu Januari 20, 2025, kilichoongozwa na Jaji Mkuu wa Marekani John Roberts ndani ya kituo cha Capitol Rotunda. Uapisho wa Trump na makamu wake JD Vance ni wa mara ya kwanza tangu 1985 hafla ya kuapishwa kwa viongozi wa aina hiyo kufanyika ndani ya nyumba hiyo. Hii hapa ni makala inayokuletea hotuba kamili ya Trump baada ya kuapisha kuwa rais wa 47 wa Marekani. Nanukuu, asanteni, asanteni sana. Naam, asanteni sana sana. Makamu wa Rais Vance, Speaker Johnson, Senator Thune, Jaji Mkuu Roberts, majaji wa Mahakama ya Juu ya Marekani, Rais Clinton, Rais Bush, Rais Obama, Rais Biden, Makamu wa Rais Harris na wananchi wenzangu. Kizazi cha dhahabu cha Marekani kinaanza sasa. Kuanzia leo nchi yetu itastawi na kuheshimiwa tena duniani kote. Tutakuwa wivu wa kila taifa na hatutakubali kudhulumiwa tena. Kila siku ya utawala wa Trump nitaweka Amerika kwanza. Ukuu wetu utarejeshwa, usalama wetu utarejeshwa. Mizani ya haki itasawazishwa upya, silaha mbaya za jeuri na zisizo na haki za idara ya haki ya serikali zetu zitaisha. Na kipaumbele chetu kikuu kitakuwa kuunda taifa lenye kujiamini, ustawi na uhuru. Tazama hivi karibuni huko Los Angeles ambako tunatazama moto bado unawaka kwa huzuni kutoka wiki zilizopita bila hata ishara ya kukomeshwa. Wahusika wanazunguka katika nyumba na jamii hata kuathiri baadhi ya watu matajiri na wenye nguvu zaidi katika nchi yetu, ambao baadhi yao wameketi hapa hivi sasa baada ya kushughulikia moto huo. Tazama, matajiri hawana nyumba tena. Hilo ni jambo la kuvutia, lakini hatuwezi kuruhusu hili kutokea kwenye uongozi wetu. Kila mtu hawezi kufanya chochote kuhusu hilo. Hilo litabadilika. Tuna mfumo wa afya ya umma ambao hautoi wakati wa maafa, lakini pesa nyingi zaidi hutumika kwenye hilo kuliko nchi yoyote ulimwenguni. Na tuna mfumo wa elimu unaowafundisha watoto wetu kujionea aibu, mara nyingi kuichukia nchi yetu licha ya upendo ambao tunajaribu sana kuwapatia. Yote hii itabadilika kuanzia leo na itabadilika haraka sana. Uchaguzi wangu ulifanyika hivi karibuni majuzi, una jukumu la kubadili kabisa taswira na usaliti wa kutisha uliopo. Na usaliti huu wote ambao umefanyika na kuwarudishia watu imani yao, utajiri wao, demokrasia yao na kwa hakika uhuru wao. Kuanzia wakati huu kushuka kwa Marekani kumekwisha. Uhuru wetu na hatima ya tukufu ya taifa letu haitakataliwa tena. Tutairejesha mara moja uadilifu, umahiri na uaminifu kwa serikali ya Marekani. Kwa muda wa miaka 8 iliyopita nimejaribiwa na kupingwa zaidi na rais yoyote katika historia yetu ya miaka 250, na nimejifunza mengi njiani. Safari ya kurudisha jamhuri yetu haikuwa rahisi, ninaweza kueleza. Wale wote wanaotaka kusimamisha kazi yetu wamejaribu kuchukua uhai wangu na kwa kweli kuchukua maisha yangu. Miezi michache tu iliyopita katika uwanja mzuri wa Pennsylvania, risasi ya muuaji iliparaza sikio langu, lakini nilijihisi wakati huu na kuamini hata zaidi ya sasa kwamba maisha yangu yaliokolewa kwa sababu fulani. Niliokolewa na Mungu na kuifanya Marekani kuwa taifa kuu tena. Asanteni, asanteni sana. Ndio maana kila siku chini ya utawala wetu wa wazalendo wa Marekani tutakuwa tukifanya kazi ili kukabiliana na kila mgogoro wa heshima na nguvu na nguvu tena. Tutasonga kwa makusudi na kasi ili kurudisha matumaini, ustawi, usalama, imani kwa raia wa kila kabila, dini, rangi na imani. Kwa raia wa Marekani, Januari 20, 2025 ni siku ya ukombozi na siku maalum ya shujaa wetu Martin Luther King Jr. Ni matumaini yangu kuwa uchaguzi wetu wa hivi majuzi wa urais utakumbukwa kwa uchaguzi mkuu na wenye matokeo makubwa katika historia ya nchi yetu. Kama ushindi wetu unavyoonyesha, taifa zima linaungana kwa kasi nyuma ya ajenda yetu na ongezeko kubwa la uungwaji wa mkono kutoka kwa karibu kila sehemu ya jamii yetu, vijana na wazee, wanaume kwa wanawake, Wamarekani wenye asili ya Afrika, Wahispania, Wamarekani wa Asia, mijini, vitongoji na vijijini.
Jambo la muhimu ni kwamba tulipata ushindi mkubwa katika majimbo yote 7 ya msingi, na kura maarufu tulishinda na mamilioni ya watu walitupigia kura. Kwa jamii za watu weusi na Wahispania, ninataka kuwashukuru kwa kumiminika kwa upendo na imani kubwa ambayo mmenionyesha kwa kura zenu. Tunaweka rekodi na sitoisahau. Nimesikia sauti zenu katika kampeni na ninatazamia kufanya kazi nanyi katika miaka ijayo. Leo ni siku ya Martin Luther King na heshima yake. Hii itakuwa ni heshima kubwa, lakini kubwa kwa heshima yake tutajitahidi pamoja ili kutimiza ndoto yake. Tutatimiza ndoto yake. Asanteni sana, asanteni. Kwa umoja wa kitaifa sasa narejea Marekani na imani na kiburi vitaongezeka kuliko hapo awali. Katika kila jambo tunalolifanya, utawala wangu utahamasishwa na harakati kale za ubora wa mafanikio yasiyo na kikomo. Hatutaisahau nchi yetu, hatutasahau katiba yetu na hatutamsahau Mungu wetu. Hatuwezi kufanya hivyo. Leo nitaweka saini mfululizo wa maagizo ya kihistoria kwa watendaji wangu. Kwa vitendo hivi, tutaanza marejesho kamili ya Marekani na mabadiliko yasiyo ya kawaida ya akili ya kawaida. Yote ni juu ya akili ya kawaida. Kwanza, ninatangaza dharura ya kitaifa katika mipaka yetu, hususan mpaka wa kusini unaounganisha taifa letu na mataifa ya kusini ikiwemo Mexico. Uingiaji wote haramu wa watu utasitishwa mara moja na tutaanza mchakato wa kurudisha mamilioni kwa mamilioni ya wageni ambao ni wahalifu kurudi walikotoka. Tutawarejesha sera yangu ya kusalia nchini Mexico. Nitakomesha mazoezi ya kukamata na kuachilia wahalifu, nami nitatuma wanajeshi kwenye mpaka wa kusini kuzuia uingiaji holela wa wageni katika nchi yetu. Chini ya maagizo niliyoyatia saini leo, pia tutakuwa tukiyateua makundi ya watu wanaoingia Marekani kinyume cha sheria kama makundi ya kigaidi. Na kwa kutumia sheria ya maadui wa Marekani ya mwaka 1798, nitaelekeza serikali yetu kutumia nguvu kamili na kubwa utekelezaji wa sheria ya ushirikisho la serikali ili kuondoa uwepo wa magenge yote ya kihalifu na ya mitandaoni ya uhalifu inayoleta uhalifu mbaya katika ardhi ya Marekani pamoja na miji yetu ya ndani, miji kama na mimi kama amiri jeshi mkuu sina jukumu kubwa zaidi ya kuilinda nchi yetu dhidi ya vitisho na uvamizi, na ndivyo nitakavyofanya. Tutafanya kwa kiwango ambacho hakuna mtu amewahi kuona hapo awali. Kisha nitawaelekeza wajumbe wote wa baraza langu la mawaziri kudhibiti mamlaka makubwa walionayo ili kushinda ule uliokuwa rekodi ya mfumuko wa bei na kushusha kwa haraka gharama za maisha. Mgogoro wa mfumuko wa bei uliosababishwa na matumizi makubwa ya fedha kupita kiasi na kupanda kwa bei ya nishati, na ndiyo maana leo pia ninatangaza tena dharura ya kitaifa ya nishati. Tutachimba na kuchimba. Amerika itakuwa taifa la viwanda kwa mara nyingine tena, na tuna kitu ambacho hakuna taifa lingine la viwanda litakalowahi kuwa nacho, kiasi kikubwa zaidi cha mafuta na gesi kuliko nchi yoyote duniani, na tutaitumia na wanaitumia pia. Tutapunguza bei, tujaze akiba zetu za kimkakati tena hali juu na kuuza nje nishati ya Kimarekani kote ulimwenguni. Tutakuwa taifa tajiri tena, na ni dhahabu kiowevu chini ya miguu yetu ambayo itasaidia kufanya hivyo. Kwa matendo yangu leo, tutamaliza mpango mpya wa kijani na tutabatilisha mamlaka ya gari na uwepo wa magari ya umeme, kuokoa sekta yetu ya magari na kuweka ahadi yangu takatifu kwa wafanyakazi wetu wakuu wa Marekani. Kwa maneno mengine, utaweza kununua gari ya chaguo lako. Tutaunda magari nchini Marekani tena kwa kiwango ambacho hakuna mtu angeweza kutamani kutendeka miaka michache iliyopita. Na niseme asante kwa wafanyakazi wa magari ya taifa letu na kura yako kutia moyo ya kujiamini. Tulifanya vyema kwa kura zao. Mara zote na mara moja nitaanza marekebisho ya mfumo wetu wa biashara ili kulinda wafanyakazi wa Marekani na familia zao. Badala ya kuwatoza ushuru raia wetu ili kutajirisha nchi zingine, tutatoza ushuru kwa ushuru kwa nchi za nje ili kuwatajirisha raia wetu. Kwa madhumuni haya, tutaanzisha huduma ya mapato ya nje ili kukusanya ushuru na mapato yote. Itakuwa kiasi kikubwa cha pesa kinachomiminika kwenye hazina yetu kutoka vyanzo vya nje. Ndoto ya Marekani itarudi hivi karibuni na kustawi kama hapo awali. Ili kurejesha imani na kwa ufanisi ni kwa serikali yetu ya ushirikisho, Utawala wangu utaanzisha idara mpya kabisa ya ufanisi wa serikali. Baada ya miaka kwa miaka ya juhudi haramu na zisizo za kikatiba za shirikisho la kuzuia uhuru wa kujieleza, pia nitaweka saini agizo kuu la kukomesha udhibiti wote wa serikali mara moja na kurudisha uhuru wa kujieleza nchini Marekani. Kamwe nguvu kubwa ya serikali haitatumiwa tena kuwatesa wapinzani wa kisiasa. Kitu ninachojua ni kuwa ni kitu kuhusiana na hatutaruhusu hilo kutokea na halitotokea tena. Chini ya uongozi wangu tutarejesha haki na haki sawa na isiyo na upendeleo chini ya utawala wa sheria kikatiba, na tutaleta sheria na utulivu katika miji yetu. Wiki hii pia nitakomesha sera ya serikali ya kujaribu mbio za uhandisi wa kijani na kijamii na jinsia katika kila nyanja ya maisha ya umma na ya kibinafsi. Tutakomesha watu waliobadili jinsia. Tutaunda jamii isiyo na upofu wa rangi na misingi wa sifa. Kuanzia leo itakuwa sera rasmi ya serikali ya Marekani kwamba kuna jinsia mbili tu, ya mwanamke na mwanaume. Wiki hii nitairejesha washiriki wote wa huduma ambao walifukuzwa isivyo haki kutoka katika majeshi yetu kwa kupinga agizo la chanjo ya COVID-19 na malipo kamili, na nitatia saini amri ya kuwazuia wapiganaji wetu wasiingizwe na katika vita kali za kisiasa na majaribio ya kijamii wakiwa kazini. Nasema hivi, vita hiyo itakoma mara moja. Vikosi vyetu vya kijeshi vitakuwa huru kuzingatia dhamira yao pekee, kuwashinda maadui wa Marekani. Kama ilivyo katika mwaka 2017, tutaunda tena jeshi lenye nguvu zaidi ambalo ulimwenguni limewahi kutokea. Tutapima mafanikio yetu sio tu kwa vita tutakayoshinda, lakini pia kwa vita ambayo tunamaliza, na labda jambo la muhimu zaidi ni vita ambavyo hatukuwahi kuingia. Urithi wangu wa fahari zaidi utakuwa ule wa kuleta amani na kuunganisha. Hivyo ndivyo nitakavyotaka kuwa mtunza amani na kuunganisha dunia. Nina furaha kusema kwamba kuanzia leo, siku moja kabla sijashika wadhifa huo, mateka katika Mashariki ya Kati wanarudi nyumbani kwao na kuungana na familia zao. Asante Marekani. Nitarejesha mahali pake panapostahili kama taifa kubwa zaidi duniani, lenye nguvu zaidi, linaloheshimika zaidi duniani, likifahamisha wote na pongezi na kupongezwa dunia nzima. Muda mfupi kutokea sasa tutakuwa tukibadilisha jina la Ghuba ya Mexico hadi Ghuba ya Marekani, na tutarejesha jina la rais mashuhuri William McKinley hadi Mlima McKinley. Mahali hapa panapopaswa kuwa na mahali panapostahili. Rais McKinley alifanya nchi yetu kuwa tajiri sana kupitia ushuru na kupitia talanta. Alikuwa mfanyabiashara wa asili na alimpa Teddy Roosevelt pesa kwa mambo mengi makubwa aliyofanya, ikiwa ni pamoja na mfereji wa Panama ambao umetolewa kwa ujinga kwa nchi ya Panama badala ya Marekani. Marekani namaanisha kufikiria hili inatumia pesa nyingi zaidi kuliko hapo awali. Kutumika kwa mradi wa kupoteza maisha zaidi ya 38,000 katika ujenzi wa mfereji wa Panama. Tumetendewa vibaya sana kutoka katika zawadi hii ya kipumbavu ambayo haikupaswa kamwe kufanywa, na ahadi ya Panama kwetu imevunjwa. Madhumuni ya mpango wetu wa ari ya mkataba wetu imekiukwa kabisa. Meli za Marekani zinatozwa fedha, zinatozwa na hazitendewi haki kwa njia yoyote, sura au umbo, na hiyo inajumuisha jeshi la wanamaji wa Marekani, na zaidi ya yote Uchina inaendesha mfereji wa Panama, na hatukuipa Uchina, tuliipa Panama na tutaurudisha mfereji huo. Zaidi ya yote, ujumbe wangu kwa Wamarekani leo ni kwamba ni wakati wetu kwa mara nyingine tena kutenda kwa ujasiri, nguvu na uchangamfu wa ustaarabu mkuu wa kihistoria. Hivyo tutakapokomboa taifa letu, tutalifikisha kwenye kilele kipya cha ushindi na mafanikio. Hatutazuiliwa tena. Kwa pamoja tutakomesha janga la magonjwa sugu na kuwaweka watoto wetu kuwa salama, wenye afya na bila magonjwa. Marekani itajiona tena kuwa taifa linalokuwa, taifa linaloongoza kwa utajiri wetu, kupanua eneo letu, kujenga miji yetu, kuinua matarajio yetu na kubeba bendera yetu katika upeo mpya na mzuri. Na tutafuatilia hatuma yetu ya wazi katika nyota zinazozindua na kung'aa angani, kwenye anga la Marekani, kupanda nyota na mistari kwenye sayari ya Mars. Nini Cha kutarajia katika siku ya kwanza ya urais wa pili wa Trump. Tamaa ni uhai wa taifa kubwa la hivi sasa. Taifa letu lina matamanio makubwa kuliko jingine lolote ulimwenguni. Hakuna taifa kama taifa letu. Wamarekani ni wavumbuzi, wajenzi, wavumbuzi, wajasiriamali na waanzilishi. Roho ya mpaka imeandikwa ndani ya mioyo yetu. Wito wa tukio kuu linalofuata unasikika kutoka ndani ya nafsi zetu. Wazee wetu wa Marekani waligeuza kikundi kidogo cha makoloni kwenye ukingo wa bara kubwa kuwa jamhuri yenye nguvu ya raia wa ajabu zaidi duniani. Hakuna anayekuja kujaribu. Wamarekani walisukuma maelfu ya maili kupita nchi tambarare na nyika isiyo na kufungwa. Walivuka jangwa, walipanda milima, walishinda hatari zisizoelezeka, walishinda magharibi ya poli, walikomesha utumwa, waliokoa mamilioni kutoka kwa udhalimu, waliondoa mabilioni kutoka kwa umaskini, walitumia umeme, waligawanya atomi, walizindua wanadamu mbinguni na kuweka ulimwengu wa maarifa ya mwanadamu kwenye ulimwengu wa kiganja cha mkono wa mwanadamu. Ikawa tunafanya kazi pamoja, hakuna kitu ambacho hatuwezi kukifanya na hakuna ndoto ambayo hatuwezi kuifikia. Watu wengi walidhani kuwa haiwezekani kwangu kufanya urejesho wa kihistoria kama huu wa kisiasa, lakini kama unavyoona leo, mimi hapa, watu wa Marekani wamezungumza. Ninasimama mbele yenu sasa ni uthibitisho kwamba hatupaswi kamwe kuamini kwamba jambo fulani haliwezekani kutendwa. Huko Marekani, kisichowezekana ni kile tunachofanya vizuri zaidi. Kuanzia New York hadi Los Angeles, kutoka Philadelphia hadi Phoenix, kutoka Chicago hadi Miami, kutoka Houston hadi hapa Washington DC. Nchi yetu ilitengenezwa na kujengwa na vizazi vya wazalendo ambao walitoa kila kitu walichokuwa nacho kwa haki yetu na kwa uhuru wetu. Walikuwa wakulima na askari, wachunga ng'ombe na wafanyakazi wa viwanda, wafanyakazi wa chuma na wachimbaji wa makaa ya mawe, maafisa wa polisi na waanzilishi. Walisonga mbele, walisonga mbele na hawakuruhusu kizuizi chochote kishinde roho yao au kiburi chao. Kwa pamoja waliweka reli, wakainua majumba marefu, wakajenga barabara kuu, wakashinda vita viwili vya dunia, wakashinda ufashisti na ukomunisti na wakashinda kila changamoto walikumbana nayo. Baada ya yote ambayo wameyapitia pamoja, tunasimama kwenye ukingo wa miaka minne mikuu katika historia ya Marekani, na kwa msaada wao tutarejesha ahadi ya Marekani na tutajenga upya taifa ambalo tunalipenda na tunalipenda sana. Sisi ni watu wa pamoja, familia moja na taifa moja tukufu chini ya Mungu. Kwa hiyo, kwa kila mzazi ambaye ana ndoto kwa ajili ya mtoto wake na kila mtoto ambaye ana ndoto ya maisha yake ya baadaye, niko pamoja naye na nitakupigania na nitashinda kwa ajili yako. Tutashinda kama hapo awali. Asanteni, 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 asanteni sana. Katika miaka ya hivi karibuni taifa letu limeteseka sana, lakini tutalirudisha na kulifanya kuwa kubwa tena, kubwa zaidi ya kulipo hapo awali. Tutakuwa taifa kama hakuna jingine lililojaa huruma, ujasiri na upekee. Nguvu zetu zitasimamishwa vita vyote na kuleta roho mpya ya umoja kwa ulimwengu ambao umekuwa na hasira, vurugu na haitabiriki tena. Marekani itaheshimiwa tena na kupendeza tena, ikijumuishwa na watu wa dini, imani na nia njema. Tutafanikiwa, tutajivunia, tutakuwa na nguvu na tutashinda kama hapo awali. Hatutashindwa, hatutatishika, hatutavunjwa na hatutashindwa. Kuanzia siku hii na kuendelea, Marekani itakuwa taifa huru, huru na huru kabisa. Tutasimama kwa ujasiri, tutaishi kwa fahari, tutaota kwa ujasiri na hakuna kitakachotuzuia kwa sababu sisi ni Wamarekani. Wakati ujao ni wetu na umri wetu wa dhahabu ndio umeanza. Asanteni, Mungu ibariki Marekani. Asanteni nyote, asanteni sana, asanteni sana, asanteni, asanteni.